Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Cairo uliopo jijini Cairo katika nchi ya Misri, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa African Football League ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kutokana na mbinu ambazo Simba Sports Club waliweza kuingia nazo katika mchezo huu dhidi ya Al Ahly. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba Sports Club waliingia kwa tahadhari ya kujizuia zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu tunashuhudia Simba walikuwa wakionekana kucheza nyuma zaidi na kuzuia pindi Al Ahly walipokuwa wakilisakama lango lao. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba Sports Club wakaweza kutengeneza nafasi katika dakika ya 69 ambapo Shomari Salum Kapombe aliweza kupiga cross, kisha Mwamba Chama akaweza kupiga kichwa, iko kichwa kikakwenda kumgonga mchezaji Sadio Kanoute kwenye kichwa chake. Mpira mara baada ya kumgonga Sadio Kanoute ukaweza kuingia wavuni. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wakaweza kuongoza mbele ya Al Ahly. Lakini katika dakika 76 Mahmoud Kahraba akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Ahly bao safi mara baada ya kupewa vipas na fullback raia wa Tunisia Ali Maâloul kumpigia cross safi Kahraba Muhammad naye kuweza kuipatia bao la kusawazisha klabu ya soka ya Al Ahly mbele ya mnyama Simba Sports Club. Na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Simba Sports Club wameweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Al Ahly na aggregate imeweza kusoma goli 3-3. Kwa hiyo Simba na Al Ahly hajapatikana mbabe, kwa sababu katika michezo miwili ambayo wameweza kucheza basi timu hizi zimetoa sare michezo yote, lakini Simba ametolewa katika mashindano, yani kufuzu hatua ya nusu fainali kwa mujibu wa kanuni na sheria, kwa sababu sheria zinasema kwamba timu ikiruhusu magoli mengi ya ugenini na kama ni sare, basi moja kwa moja aliyefunga magoli mengi ya ugenini ndiye atakaye kwenda hatua inayofuatia. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wametolewa kwa mujibu wa kanuni inayosimamia mpira wa miguu hapa barani Afrika, hususan mashindano haya ya African Football League. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya Al Ahly kumalizika, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kiwango kizuri ambacho wameweza kukionyesha katika mashindano haya mapya ya African Football League ambapo Simba wameweza kutolewa kiume. Sasa ifahamike, Simba Sports Club katika mchezo wa kwanza waliweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo moja kwa moja ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi kwamba kila goli moja ambalo Simba watakwenda kushinda basi atatoa kiasi cha shilingi milioni 10 kama fedha za mama kwa ajili ya kuweza kuwa motivate ama kuwa shawishi wachezaji kuweza kupambana. Kwa hiyo tunashuhudia Simba katika ile mechi ya kwanza waliweza kuvuna milioni 20 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na magoli mawili ambayo waliweza kuyafunga. Lakini Simba Sports Club katika jiji la Cairo nchini Misri wameweza kupata goli moja. Kwa hiyo Simba wakirejea nchini Tanzania moja kwa moja watakwenda kukutana na kiasi cha shilingi milioni 10 fedha taslim za Kitanzania kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufunga goli moja katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Hakika Simba wameweza kuiheshimisha Tanzania na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania katika michuano mipya ya African Football League, hususan wakitoka kishujaa dhidi ya klabu bora barani Afrika Al Ahly. Nenda eneo la comments ka comment kutoka mchango ambao unafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunga michezo mikono. Wewe kama Mtanzania, nini maoni yako? Ka comment hapo eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.